Naam, ni wakati mwingine tunapokualika katika taarifa yetu ya habari AzamNews. Naitwa Charles Hilary.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tuanze kwa muktasari.
Shule ya kwanza katika mpangilio ule ni St. Francis.
Matokeo ya kidato cha nne yatangazwa, wasichana wachuana na wavulana barabara.
DRC yaandika historia, Tshisekedi aapishwa kuwa rais mpya, aumwa akihutubia.
Kilichobaki sasa ni kwa ubalozi sasa wa Ethiopia kuweza kushughulikia tatizo hili.
Idara ya uhamiaji yathibitisha kuendelea na taratibu za kusafirisha miili ya Waethiopia.
Sasa jitihada za kuwasiliana na hizi ofisi mbili kwa kweli mpaka unavyoona mpaka tunakuja.
Na uongozi wa UDASA wathibitisha watatangaza mgogoro na serikali iwapo hawatolipwa madeni yao. Naam, karibu na nikukumbushe kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili upate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Baraza la Taifa la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya kidato cha nne kwa mwaka 2018 ambapo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 1.29 ikilinganishwa na mwaka 2017, huku wanafunzi 252 wakifutiwa matokeo kutokana na kufanya udanganyifu. Katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde amesema kati ya wanafunzi waliobainika kufanya udanganyifu 180 ni watahiniwa wa shule, wakati wengine 71 ni wa kujitegemea, huku wanafunzi wawili wakiandika lugha za matusi. Pia NECTA imezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 381, kati yao 228 kutoka shule ya sekondari ya St. Matthew na wengine 153 wa shule ya St. Mark's wanaodaiwa kufanya udanganyifu. Allen Silvery anatueleza zaidi.
Akitangaza matokeo hayo, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Mitihani Dr. Charles Msonde amesema pamoja na kuwa ufaulu umeendelea kuimarika, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa masomo ya physics, hisabati, commerce na bookkeeping upo chini ya asilimia 50, hivyo juhudi za makusudi zinahitajika kuendelea kufanyika ili kuinua kiwango cha ufaulu wa masomo yote.
Ufaulu wa juu kabisa ni ule wa somo la Kiswahili ambao asilimia 89.32 ya watahiniwa waliofanya somo hilo wamefaulu. Aidha, ufaulu wa chini kabisa ni ule wa somo la Basic Mathematics ambalo watahiniwa waliofaulu ni asilimia 20.02 ya watahiniwa wote waliokuwa wamefanya somo hilo. Shule ya kwanza katika mpangilio ule ni St. Francis iko Mbeya, ya pili Kemebos iko Kagera, tatu Marian Boys iko Pwani, nne Ahmed iko Pwani, ya tano Kanosa hii iko Dar es Salaam.
Aidha, Dr. Msonde akaweka bayana hatua zilizochukuliwa ikiwa ni pamoja na kufuta matokeo kwa baadhi ya shule zilizofanya udanganyifu katika mitihani hiyo iliyofanyika Novemba mwaka jana.
Wakati mitihani imeanza kufanyika tarehe 5 Novemba mwaka jana, Baraza la Mitihani la Tanzania lilipokea taarifa kutoka kwa raia mwema akibainisha bayana kwamba siku hiyo ya tarehe 5 pale Tumaini Sekondari Malinyi udanganyifu wa mitihani unaendelea kufanyika. Wanafunzi wa kidato cha 4 kwa kuongozwa na walimu walifanya kazi maalumu ya kubomoa miundombinu ya shule, kubomoa madirisha, nyavu za madirisha na matundu kwenye maeneo mengine ya ukuta, ili wakifumua ile mitihani ipite ile mitihani kule na wanafunzi wakiwa nje pale wa kidato cha pili na cha tatu wachukue waipeleke, ikafanyike kwa utaratibu ule uliokuwa umepangwa na shule. Unaweza ukaona Hizi ndio miundombinu za shule zilizokuwa zinabomolewa. Haya shule yani yamewekwa madirisha maalum, yamebomolewa. Madirisha yamewekwa matundu, yamebomolewa kwa makusudi. Tundu hili hapa limefumuliwa ukuta kwa makusudi ili wapenyeze kwamba hapo ndio mitihani itakuwa inapitia. Kufuatia taarifa hiyo na kufuatilia kubainika kwa hayo, katika mkutano wake wa 128 uliofanyika leo tarehe 24 mwezi huu mwaka 2019, Baraza la Mitihani la Tanzania limepitia kwa kina taarifa ya udanganyifu uliofanyika na limeamua mambo yafuatayo. La kwanza, baraza limefuta matokeo yote ya wanafunzi 57 wa shule ya sekondari Tumaini Lutheran Seminary. Pili, baraza limekifungia kituo hiki cha Tumaini Lutheran Seminary kuwa kituo cha mitihani mpaka pale baraza litakapojiridhisha kuwa sasa ni kituo salama kuendesha mitihani ya taifa.
Msonde pia amesema baraza limezuia kutoa matokeo kwa baadhi ya shule zinazotuhumiwa kufanya udanganyifu hadi hapo uchunguzi utakapokamilika.
Baraza pia limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 381 wa shule ya sekondari St. Matthew watahiniwa 228 na St. Marks watahiniwa 153 waliotuhumiwa kufanya udanganyifu hadi hapo uchunguzi utakapokamilika.
Baraza la Mitihani pia limesisitiza na kutoa wito kwa walimu na wanafunzi wanaoendelea na masomo katika ngazi mbalimbali kuhakikisha ufundishaji na ujifunzaji shuleni unatiliwa mkazo ili kuongeza kiwango cha elimu nchini. Allen Silveri, AzamNews.
Mwenzetu Kakuru Msimu ametembelea shule Kinara kwenye matokeo ya kidato cha 4 St Francis yenye wanafunzi 9 kwenye orodha ya wasichana waliofanya vizuri katika mitihani hiyo na kutaka kujua siri ya kufanya vizuri kwenye mitihani ya kidato cha 4 mwaka jana.
Unapofika kwa mara ya kwanza katika shule hii, sio rahisi kufahamu kama kuna wanafunzi wanaendelea na masomo ama la. Mara nyingi ukimya hutawala na mazingira yenye utulivu hulipamba eneo la shule. Kibao kinachoonyesha ufaulu ngazi ya kitaifa kimewekwa tangu kuanzishwa kwake mwaka 1994 na matokeo ya kwanza mwaka 1997 ikishika nafasi ya 17 kitaifa. Kulingana na viongozi wa shule hii, siri kubwa ya mafanikio imetokana na ushirikiano uliopo kati ya wazazi, walimu na wanafunzi wenyewe.
Tunawasaidia, na hapa shuleni sio kwamba tunafundisha tu masomo ya darasani, pia tunawalea. Wapo walimu ambao ni baba na mama kwao. Kwa hiyo wakitutazama wanapata image ya baba na mama nyumbani.
Sisi tuna ushirikiano wa hali ya juu, ushirikiano kutoka kwa walimu, walimu wenyewe kwa walimu, pia wanafunzi kwa wanafunzi, walimu kwa wanafunzi, pamoja na familia yote ya St. Francis. Kuna ushirikiano wa hali ya juu.
Mbali na kuwa kaimu mkuu wa shule, Mwalimu Neema Kimani ni miongoni mwa mazao ya shule hii ambaye amehitimu kidato cha 4 mwaka 2004. Lengo lao ni kuendeleza jitihada katika ufundishaji ili shule hii izidi kufanya vizuri zaidi licha ya kutambua jitihada zinazofanywa na shule nyingine.
Kwa hiyo hapa ni kwamba kuna shule zingine ziliibuka hapo katikati zenye nguvu, hatuwezi tukasema hazina nguvu, tunazitambua, walifanya bidii, walikazana, basi tukapitwa, lakini tukarudi tena kwenye nafasi yetu. Lakini sio tu hapa miaka 5, hata ukiangalia nyuma kuna muda tunaenda tunashuka kidogo, lakini tunarudi tena kwenye nafasi.
Kujiamini, maombi na kusoma kwa bidii ni baadhi tu ya mambo yanayotawala kwa wanafunzi wa shule hii.
Matokeo ya Form 4 wa mwaka 2018 yanatupa nguvu zaidi na sisi ya kufanya kazi kwa bidii, tuweze kuwafikia wao na kufanya vizuri hata zaidi ya wao.
Matokeo haya yametupa nguvu zaidi kutambua kwamba mbingu pekee ndiyo kigezo, ndiyo kizuizi cha sisi hapa kufanya mafanikio. Tunaweza tukafanya vizuri zaidi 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 mpaka tufike kilele cha juu.
Ama hakika ni furaha iliyoje kwa wanafunzi hawa wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya wasichana St. Francis hapa jijini Mbeya. Wote kwa pamoja wamefurahia matokeo ya ndugu zao waliotangulia. Lakini kwa mwaka huu wa 2019 Wanaahidi kufanya vizuri zaidi ili sekondari ya St. Francis iendelee kushika nafasi ya kwanza kitaifa. Kakuru Msimu, AzamNews, Mbeya.
Fatma, kuna haki ya kuwapigia makofi St. Francis.
Yaani mpaka unahisi mwili unasisimka.
Unasikia raha, unasisimka.
Yeah.
Hey. No. Hongera sana St. Francis. Kwa mujibu wa matokeo yaliyotangazwa na NECTA mapema leo yanayoonyesha shule ya sekondari Pwani Mchangani kutoka Zanzibar ndio inaburuza mkia ikionekana kwenye orodha hiyo kwa mwaka wa pili mfululizo. Na Ali Isa amefika shuleni hapo.
Hii ni shule ya Pwani Mchangani, miongoni mwa shule 10 zilizofanya vibaya katika matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 kwa mwaka 2018. Shule nyingine ambazo zimefanya vibaya katika mtihani huo visiwani Zanzibar ni shule ya Kijini ambayo ipo mkoa wa Kaskazini Unguja na shule ya Ukutini ambayo ipo mkoa wa Kusini Pemba. Tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wananchi baada ya Wizara ya Elimu kusema ni mapema mno kuzungumzia swala hili, nao wanazungumza jinsi walivyopokea matokeo hayo.
Kitu ambacho nakiona kwamba kinachangia masuala haya, kwanza ari ya watoto wenyewe, ukiwachukulia kwamba wazee wengi tumelala zaidi kitaaluma katika kijiji chetu, lakini vile vile ukichukulia katika sekta ya kitalii kidogo watoto wengi wamejengeka tamaa mapema.
Kwa kweli sisi kama wazazi hii hali haikutufurahisha, lakini ndio matokeo yetu yametoka. Lakini naona sababu kubwa ya hawa vijana wetu ni kutokuyashughulikia masomo yao. Si sababu kabisa kwamba labda kwa kuwa tunakaa ukanda wa pwani huu ikawa kwamba wengi wao wanajishughulisha na harakati hizi za utalii.
Pamoja na sababu mbalimbali zilizoelezwa na wananchi juu ya kutokufanya vizuri katika mitihani ya kidato cha 4 kwa wanafunzi wa shule ya Pwani Mchangani, bado wazee wameendelea kusisitizwa kuongeza ushirikiano kati yao na walimu ili kuboresha na kuongeza ufaulu wa wanafunzi. Kutoka Pwani Mchangani, Zanzibar, mimi ni Ali Isa, AzamNews.
Rais mteule wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi ameapishwa leo kuwa rais wa nchi hiyo baada ya kushinda uchaguzi wa rais uliofanyika Disemba 30 mwaka jana na kuwabwaga wagombea wenzake wakuu wawili ambao ni Martin Fayulu kutoka chama cha upinzani na Ramazani Shadary kutoka chama tawala aliyeungwa mkono na Rais Joseph Kabila aliyeondoka madarakani. Akiwa jukwaani, Tshisekedi alijisikia kuumwa na kutolewa na wasaidizi wake, lakini akarejea na kuendelea kutoa hotuba yake. Hii ni mara ya kwanza kwa DR Congo kukabidhiana madaraka ya uongozi wa juu wa nchi hiyo kwa njia ya amani tangu nchi hiyo ipate uhuru wake mwaka 1960 kutoka kwa wakoloni wa Ubelgiji. Zaidi na Nordin Selemani.
Nous honorons un Congo réconcilié.
Ni shangwe, nderemo na vifijo hivi vikitoka kwa wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wakishuhudia viongozi wa taifa hilo wakikabidhiana madaraka hadharani tena kwa amani baada ya matukio ya vurugu na mizozo mikubwa katika chaguzi mbalimbali zilizofanyika katika taifa hilo. Tshisekedi amekula kiapo cha urais akishuhudiwa pia na rais anayeondoka madarakani Joseph Kabila wa Kabange katika sherehe iliyoshuhudiwa na maelfu ya wafuasi wake ndani na nje ya viwanja vya ikulu ya nchi hiyo, kuhudhuriwa pia na viongozi mbalimbali kutoka barani Afrika wakiwemo makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Moja ya kazi zinazomkabili Tshisekedi ni kumteua waziri mkuu ambaye atashirikiana na wabunge wa chama cha Kabila ambao ni wengi katika bunge la nchi hiyo.
Président de la République.
Tunaheshimu Kongo yenye mwafaka. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunayoitengeneza haitakuwa Kongo yenye mgawanyiko, chuki na ukabila. Tunataka Kongo imara yenye watu wenye utamaduni mbalimbali, wenye misingi ya nchi moja.
Sherehe hizo zinahitimisha purukushani ya miaka miwili iliyotokana na Rais Kabila kukataa kuondoka madarakani wakati muda wake kikatiba ulikwisha malizika. Hata hivyo, alifanikisha kufanyika uchaguzi ambao ulikwenda kwa njia ya amani licha mgombea aliyeibuka nafasi ya pili Martin Fayulu Madidi kudai kuwa yeye ndiye ameshinda kwa asilimia 61, dai iliyotupiliwa mbali na mahakama ya katiba nchini humo na hatimaye kumthibitisha Felix Antoine Tshisekedi wa Mulumba Kuwa mshindi na hivyo kuapishwa leo Alhamisi ya Januari 24.
Na je, unamfahamu rais mpya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Taarifa hii ya Raymond Nyamuhula inamwangazia kiongozi huyu.
Felix Tshisekedi almaarufu Fashi ni mwanasiasa wa upinzani aliyezaliwa tarehe 13 mwezi Juni mwaka 1963 nchini DRC. Felix Tshisekedi ni baba wa watoto watano, mume na Mkristo wa kanisa la Pentekoste. Alipata elimu yake awali nchini DRC kabla ya kuondoka nchini humo mwaka 1985 na kuhamia nchini Ubelgiji. Akiwa huko, inaelezwa kuwa alisoma na kupata astashahada ya masoko na mawasiliano. Mwaka 2008 Felix aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha UDPS, akisimamia masuala ya mambo ya nje kabla ya mwaka 2011 kuchaguliwa kuwa mbunge akiwakilisha jimbo la Mbuji-Mayi lililopo mkoa wa Kasai Mashariki. Licha ya kuwa ughaibuni, aliendelea na harakati za kisiasa na alipofikisha umri wa miaka 55 alijitosa katika kinyang'anyiro cha urais wa DRC na hatimaye kuibuka mshindi wa kiti hicho na kuapishwa. Waswahili husema maji hufuata mkondo, na ndivyo ilivyotokea kwa Felix Tshisekedi, mtoto wa mwanasiasa mkongwe wa upinzani nchini humo Etienne Tshisekedi wa Mulumba, ambaye ndiye mwanzilishi wa chama cha UDPS mwaka 1982, ambaye hivi sasa ni marehemu. Ikumbukwe kuwa ifikapo tarehe mosi Februari mwaka huu, Etienne Tshisekedi atakuwa ametimiza miaka miwili tangu afariki dunia, lakini hajazikwa mpaka hivi sasa na mwili wake upo nchini Ubelgiji alikokuwa akipatiwa matibabu hadi umauti ulipomfika. Mwaka 2017, baada ya kifo cha baba yake, Felix alichaguliwa kuwa kiongozi wa chama cha UPDC kilichoanzishwa na baba yake Mzee Tshisekedi. Chama hicho kimekuwa mkosoaji mkubwa tangu wakati wa serikali za Mobutu Sese Seko, Laurent Kabila na Joseph Kabila anayeondoka madarakani hivi sasa. Mwezi Novemba mwaka 2018, Felix Tshisekedi aliungana na wanasiasa wengine sita wa upinzani kumuunga mkono Martin Fayulu ili kumshinda Emmanuel Ramadhani Shadary aliyekuwa chaguo la Rais Joseph Kabila. Wiki chache baadaye, wafuasi wa Tshisekedi walichukizwa na uamuzi huo, hali iliyomfanya Tshisekedi na Vital Kamerhe kuachana na mpango huo. Mwezi huo huo wa Novemba mwaka 2018, Felix Tshisekedi na Vital Kamerhe wakiwa nchini Kenya wakatangaza kuunganisha nguvu katika kinyang'anyiro cha urais wa DRC kwa makubaliano, wakishinda Tshisekedi atakuwa rais na Kamerhe atakuwa waziri mkuu.
Président de la République démocratique du Congo, Monsieur Tshisekedi Tshilombo Félix.
Safari ya urais wa Felix Tshisekedi ilianzia mwezi huu baada ya Tume Huru ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CENI kumtangaza kuwa mshindi kwa asilimia 38.57. Pamoja na kuahidi kuwa atakuwa ni rais wa mfano nchini DRC, wakosoaji wake wanamwona Felix si mtu mwenye uzoefu na masuala ya uongozi na akionekana kusafiria nyota ya baba yake. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi anatajwa kuwa ni mtu mpole, muungwana, mwenye kupenda kusikiliza na kusuluhisha, tofauti na marehemu baba yake anayetajwa kuwa ni mpinzani aliyekuwa mkorofi kwa serikali zilizopita kiasi cha kukumbana na vifungo na hata kuishi uhamishoni. Raymond Nyamwihula, AzamNews.
Naam, tumemwalika Saidi Msonga hapa, mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa. Tuiangalie na tumwangalie kidogo Tshisekedi. Saidi, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Naam, Tshisekedi amekushaapishwa, lakini bado kulikuwa na kelele kelele nyingi za baadhi ya watu wakipinga kuchaguliwa kwake au matokeo haya ya urais. Leo amekwisha apishwa, nafasi bado wanayo watu hawa ya kuendelea kulalamika.
Kwa mujibu wa taratibu za sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa maana ya mwongozo wa katiba yao, baada ya uchaguzi kufanyika na kama itatokea mtu yoyote akahisi kwamba zoezi la uchaguzi halikwenda katika misingi ya kidemokrasia, basi ana nafasi ya kuwasilisha malalamiko yake katika mahakama ya kikatiba. Sasa na hiyo nafasi ilitolewa na Martin Fayulu kutoka muungano wa Lamuka, ambaye alikuwa na mashaka kwamba kulingana na taarifa ambazo zilikuwa zimevuja kwamba alikuwa yeye ndio mshindi wa uchaguzi ule, aliwasilisha malalamiko yake katika mahakama ya katiba, lakini baada ya kupitia hoja zake alishindwa kuishawishi mahakama na hivyo ikathibitisha kwamba Felix Tshisekedi Tshilombo ambaye alitangazwa na Tume ya Uhuru ya Uchaguzi ndiye mshindi halali wa uchaguzi ule. Kwa hiyo hakuna tena nafasi baada ya hapo.
Tuiangalie nafasi ya wapinzani wenzake ambao walikuwa ni marafiki. Kuna Jean Pierre Bemba na Moise Katumbi. Tumwangalie zaidi Katumbi, ana nafasi gani ya kuweza kurudi nchini, kwa sababu kwa serikali ya Kabila ilikuwa vigumu sana kuweza kurudi kule.
Ni kweli kwamba Moise Katumbi ni mtu mmoja ana ushawishi mkubwa sana hasa eneo la mashariki ya Kongo, na kwa bahati mbaya alikwaruzana vibaya na utawala wa Joseph Kabila anayeondoka Kabange, na matokeo yake akazuiliwa asiweze kurejea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa umekuja utawala mpya wa Felix Tshisekedi. Kwa hiyo tutasubiri kuona, kwa sababu Tshisekedi naye ni mmoja ya watu ambao kwa wakati fulani ililazimika kuikimbia nchi yake na akatumia muda mwingi wa maisha yake akiwa nchini Ubelgiji baada ya kupata dhoruba kali wakati ule wa utawala wa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Kwa hiyo ule udhibiti aliupata, kama kweli atakumbuka kule alikopitia yeye, basi pengine inaweza ikawa ni rahisi kumruhusu Moise Katumbi Chapwe aweze kurejea nchini na kufanya siasa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wakati wa hekaheka za kampeni, Tshisekedi aliwahi kutamka kwamba endapo akichaguliwa kuwa rais wa Kongo ataunda tume ya maridhiano, lakini pia aliwahi kutamka kwamba angemfikisha mahakamani Rais Kabila ambaye anaondoka madarakani kwa kile anachokiita uovu ambao aliufanya. Ana nafasi hiyo sasa, hasa ikizingatiwa kulikuwa na mikutano ya siri kati yake na Kabila siku moja kabla ya uchaguzi.
Hapo ndipo ambapo wengi wamekuwa na mashaka, kwa sababu katika mazingira ya karibuni na matokeo kutolewa, msimamo aliokuwa nao Felix Tshisekedi unaonekana ulibadilika ghafla, kwa sababu ni kweli alikuwa amedhamiria, na katika kampeni zake za awali alikuwa akisisitiza kwamba endapo atafanikiwa kupata nafasi ya urais basi angeweza kuunda hiyo tume ya ukweli na maridhiano kama mfano wa ile iliyokuwepo Afrika ya Kusini ama kule Rwanda. Sasa baada ya wakati ule wa kusubiri matokeo wakati yanakusanywa, vilifanyika vikao kiukweli ambavyo yeye mwenyewe Felix Tshisekedi anakiri kwamba chama chake cha UDPS walikutana na muungano wa chama tawala wa PPRD ambao ndio walikuwa wanaongozwa na Joseph Kabila, na wakakubaliana. Na alipoulizwa alisema kwamba wao katika vikao vile walikubaliana ili kutengeneza njia, kwa kuwa walishaona kwamba wao wanashinda, kwa hivyo walikuwa wanamwandaa rais anayeondoka kumhakikishia usalama wake. Sasa katika kumhakikishia usalama wake unaweza ukaona kwamba hata siku matokeo yalipotangazwa siku ile ya Januari 10, neno la kwanza ambalo alilisema Felix Tshisekedi ni kwamba atashirikiana na muungano unaondoka wa PPRD. Kwa hivyo inaonekana kabisa kwamba nafasi ya kuweza kuunda tena ile tume labda pengine kumdhibiti Joseph Kabila itakuwa ni ndogo sana na inazidi kufifia.
Tshisekedi anaonekana si mwanasiasa mwenye uzoefu sana. Anaongoza sasa nchi ya Kongo ambayo ina matatizo ya ukabila, lakini pia vita visivyokwisha mashariki ya Kongo. Anaipeleka wapi Kongo unavyomtazama?
Nafikiri atakuwa na kazi kubwa, na ugumu wenyewe wa kazi ni kwamba rais pamoja na mamlaka alionayo, lakini anategemea pia vyombo vingine ikiwemo mabunge ya Senate pamoja kwa maana ya bunge la taifa pamoja na mabunge ya majimbo. Lakini kitu kimoja cha ajabu ambacho unaweza ukakiona ni kwamba chama chake cha UDPS kina wabunge wachache sana katika ambao walipata nafasi ya kushinda. Ukiangalia chama chenye wabunge wengi kati ya viti 500, 337 wanatoka katika chama cha rais anayeondoka Joseph Kabila, yani ule muungano wa PPRD. Alafu wajumbe 102 wanatoka katika chama cha Martin Fayulu, muungano wa Lamuka, na yeye ana kama 46. Kwa hiyo unaweza kuona ana watu wachache sana ambao wanaweza wakamsaidia. Kwa hivyo kwa namna yoyote itakavyokuwa, itabidi tu afungamane na muungano wa PPRD. Sasa PPRD ndo hawa ambao wanaondoka madarakani na ndio ambao wamekabiliana na hali hizo ambazo unazizungumza, ukosefu wa usalama, vita za wenyewe kwa wenyewe, majanga kama Ebola ya magonjwa ya mlipuko, na hawakufanya kitu ambacho kilibadilisha hali ya mambo. Kwa hiyo nadhani Felix Tshisekedi atakwenda kukabiliana na ugumu katika maeneo kama hayo, kwa sababu ni maeneo ambayo hakuwa na uzoefu nao kiuongozi sana, kwa sababu aliwahi kuwa mbunge lakini hakuwahi kuhudumu, lakini pia ameingia katika siasa kiujumla miaka ya karibuni na amepata madaraka makubwa. Kwa hiyo bado itabidi awategemee zaidi watu wa PPRD ambao ni wengi, lakini ndio wale wale ambao sasa hawakufanya chochote katika hayo ambayo yanayozungumzwa. Kwa hiyo pengine hapo atapata mushkil kidogo katika kuweka sawa bila shaka.
Mtihani inakuwa. Asante sana. Ni Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, tukijadili Kongo na tukimtizama zaidi Felix Tshisekedi, rais mpya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni AzamNews.
Naam, bado angali nasi katika AzamNews. Idara ya uhamiaji imesema inaendelea na utaratibu wa kusafirisha miili 22 ya wahamiaji haramu kutoka Ethiopia waliokufa katika mikoa miwili tofauti ya Tanga na Morogoro. Msemaji wa idara hiyo, Mrakibu Ali Mtanda, ameiambia Azam TV kuwa hadi sasa hakuna ndugu yoyote wa marehemu aliyejitokeza kwa ajili ya kuchukua miili hiyo licha ya idara hiyo kutangaza. Upendo Michael anaeleza zaidi.
Wahamiaji hao walipoteza maisha katika matukio mawili tofauti. Miongoni mwao ni kupinduka kwa boti waliokuwa wakisafiria, huku wengine wakiwa wamefungiwa kwenye gari la mafuta, ikiwa ni moja ya njia ya kuwasafirisha bila kujulikana.
Kwa upande wa Morogoro, kama tunavyokumbuka kwamba kulikuwa na wahamiaji haramu ambao waliweza kufariki dunia ambao idadi yao ilikuwa ni 14. Kwa taarifa tulizonazo kwamba tayari miili ya wahamiaji haramu wawili tayari iliweza kukabidhiwa na kuweza kusafirishwa kwa ajili ya kuweza kupelekwa nchini Ethiopia. Kwa hiyo bado kuna miili ya wahamiaji ambao 12 ambao bado imesalia katika muchwari katika hospitali ya mkoa wa Morogoro. Serikali ya Ethiopia ambao kupitia ubalozi wao hapa ndio waliweza kuomba kwamba basi watafanya utaratibu wa kuweza kuwasafirisha wahamiaji kuweza kuelekea nchini kwao. Kwa hiyo pale ambapo tutapata majibu ya kutoka katika ubalozi huo, basi hatua stahiki nyingine zitaweza kuendelea kufanyika.
Wakati huo huo, Mtanda ametoa ufafanuzi juu ya operesheni zinazoendelea za kuwabaini wahamiaji haramu walowezi kwa lengo la kuwasaidia kupata haki yao ya kuishi bila usumbufu na sio kuwafukuza kama ilivyoripotiwa na moja ya chombo cha habari hapa nchini ya kwamba hadi sasa idara hiyo imewafukuza wahamiaji walowezi 14,000.
Uandikishaji wa wahamiaji walowezi linaloendelea hivi sasa nchi mzima halina lengo la kuweza kuwaondoa hawa wahamiaji walowezi, lakini lengo lake ni kuweza kutafuta suluhisho la kudumu kwa ajili ya kuweza kurekebisha hadhi za kiuhamiaji za wahamiaji hawa. Na suluhisho hilo ni pamoja na kwanza kuwawezesha wahamiaji walowezi hao kuweza kuomba uraia wa Tanzania kwa mujibu wa sheria ya uraia sura ya 357 rejeo la mwaka 2002 na kanuni zake, kwa wale watakao kuwa na sifa na vigezo na watakaohitaji kuwa raia wa Tanzania.
Idara ya uhamiaji imesema operesheni hizo ni endelevu ili waweze kubaini watu wanaoishi hapa nchini kinyume na sheria. Upendo Michael, AzamNews, Dar es Salaam.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanataaluma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. George Kahangwa, amesema hali ya ufundishaji na kufanyika kwa utafiti mbalimbali katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imeshuka kutokana na malimbikizo ya madeni ya posho mbalimbali zikiwemo za nyumba kwa baadhi ya wanataaluma wa chuo hicho kwa kipindi cha miaka 5 sasa. Kwa mujibu wa msomi huyo, madai ya wanataaluma hao ni zaidi ya shilingi bilioni 10 baada ya serikali kulipa wanataaluma 102 huku 1060 wakiwa hawajalipwa hadi sasa. Kufuatia hali hiyo, mwenyekiti huyo wa UDASA amemwambia mwandishi wetu Sheila Mkumba katika mahojiano maalum kuwa wameishauri serikali kukamilisha malipo hayo ifikapo mwishoni mwa mwezi Februari ili kuepuka kuingia katika mgogoro na wasomi hao.
Nikizungumza habari ya mgogoro, maana yake ni kwamba kuna mtu hapa hajalipa haki za mtu na kuna mtu hapa ana wajibu ambao amekuwa akiutimiza ili apate haki zake. Sasa kama unilipi, unatarajia mimi nitimize wajibu wangu? Kwa hiyo mgogoro unatokea pale kwamba huyu anayetakiwa kulipa anamfanyia fujo mwajibikaji ili asiwajibike ipasavyo. Na haya tumekwisha kuanza kuona dalili zake kwamba sasa hivi namna ya ufundishaji kwa kweli sio ya kiwango ambacho ungetarajia kama watu wangekuwa wanalipwa sawa sawa. Na wanataaluma hawa ni wafanya tafiti. Sasa hivi hata ukiangalia jinsi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinavyokwenda kwa upande wa tafiti, kwa kweli hali haiko kama inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo hofu ya UDASA pia ni kwamba huenda hali ikawa mbaya zaidi, na ndio mgogoro wenyewe kwamba kazi hazitafanyika kama inavyotakiwa kwa sababu watu hawalipwi wanavyostahili.
Kwa kawaida haya malipo ya nyongeza ya mshahara kwa maana ya posho na Pesa za nyumba huwa zinatumia utaratibu gani katika malipo, isije ikawa mifumo inafanya nyinyi msiweze kupata pesa zenu?
Utaratibu uliopo ni kwamba mtu kwa mfano anapopandishwa cheo akapewa barua kwamba umepandishwa cheo, barua hiyo pia huwa inasema mshahara wako ni huu, na sasa tumekupatia barua kwa mfano ni mwezi Februari, lakini malipo yako yalitakiwa yaanze Disemba. Ulistahili kuwa umepanda cheo au ulistahili malipo haya kuanzia Disemba. Kwa hiyo utapata pamoja na mshahara mpya au malipo mapya pamoja na hizo arrears za hicho kipindi ambacho ndiko ulikotakiwa uanze. Lakini kinachotokea hapa ndani kwamba akishapata hizo sifa, majukumu anayopewa yanalingana na hicho cheo ambacho sasa ndicho anachostahili. Kwa hiyo anakuwa anafanya kazi ambayo ni nje ya uwezo wake kwa sababu hapati maslahi stahiki. Kwa hiyo tunapodai ni pamoja na hayo kwamba yule ambaye sasa hivi anaitwa profesa kamili kwa taratibu za hapa ndani apandishwe hicho cheo, na wafanye hivyo tokea hiyo miaka 3 iliyopita, na asiendelee tu kupewa kazi za hicho cheo wakati hapewi mshahara stahili na wala hana barua inayomtambua kwa cheo hicho.
Kwa kipindi hiki sasa cha zaidi ya miaka 5 ambacho mmekuwa mkidai, kuna namna yoyote ambayo mmefanya kwa maana ya mawasiliano na sekta husika?
Sasa jitihada za kuwasiliana na hizi ofisi mbili kwa kweli mpaka unavyoona, mpaka tunakuja kusema wazi hiki kinachojiri ni kwamba hawajatupa majibu ambayo ni stahiki, na sisi kama UDASA tumesema basi ifikapo mwisho wa Februari mwezi huo tunaoingia, wao wamelipa haya madai yetu. Wasipoyalipa sasa, watakachokuwa wamefanya ni maana wamefanya uchokozi na wametutangazia sisi mgogoro na wao. Kwa hiyo tumewashauri kwamba walipe, na wasipolipa kama nilivyosema, mgogoro ambao hatungependa uibuke basi utaibuka.
Ni Dr. George Kahangwa huyo, mwenyekiti wa UDASA. Serikali imetaifisha mali zilizokuwa zinamilikiwa na chama kikuu cha ushirika cha wakulima wa pamba Nyanza kabla ya kuchukuliwa na wafanyabiashara Antonia Zakaria na Timothy Kilumile wanaodaiwa kufanya njama na kujimilikisha jengo la ghorofa moja na kituo cha mafuta vilivyopo kwenye kiwanja nambari 242 Block T barabara ya stesheni jijini Mwanza. Akiongea mara baada ya kukagua mali hizo, mkurugenzi wa mashtaka nchini Biswalo Mganga amesema hatua hiyo imefikiwa baada ya mahakama kuu mkoani humo kuwatia hatiani watuhumiwa hao kwa makosa matatu likiwemo kula njama, kujipatia mali kwa udanganyifu na kuisababishia hasara serikali.
Leo wamekiri makosa yao, mahakama ikaamuru wote wawili kwa pamoja walipe milioni 54. Pamoja na kulipa hizo milioni 54, jengo hili lote na sheria yake na jinsi linavyoonekana mpaka kule limetaifishwa kuwa mali ya serikali.
Naam, ni Biswalo Mganga, DPP au mwendesha mashtaka. Bado upo nasi AzamNews. Mimi ni Charles na mwenzangu Fatma Almasi Nyangasa.
Bodi ya mishahara na maslahi yatakiwa kufanya kazi kwa weledi. Na wadaiwa sugu wa gharama za matibabu wa hospitali ya KCMC watakiwa kuzilipa haraka.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari AzamNews. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na kuzungumza na wajumbe wa bodi ya mishahara na maslahi katika utumishi wa umma, huku akiitaka kufanya kazi kwa weledi pamoja na kufanyia kazi mabadiliko ya maslahi kulingana na mazingira ya mtumishi, akitolea mfano kada za elimu, afya, kilimo na mifugo ili yalingane na kazi wanazozifanya. Amekutana na wajumbe wa bodi hiyo leo katika kikao kilichofanyika kwenye makazi ya Waziri Mkuu Oysterbay, Dar es Salaam, ambapo amesema serikali imeunda bodi hiyo ili kupata ushauri utakaotokana na tathmini sahihi ya nini serikali inatakiwa kufanya ili kuimarisha utendaji wa utumishi wa umma nchini. Waziri Mkuu amesema serikali ina nia njema ya kuhakikisha mishahara na maslahi ya watumishi wa umma nchini yanaboreshwa, hivyo ameiagiza bodi hiyo ifanye kazi kwa bidii.
Mapitio mlioyafanya ya kuharmonize malipo haya watumishi hawa na mishahara yao Kwa taaluma inayofanana kwa watu ambao wameajiriwa mwaka mmoja wanaofanya kazi kwenye utumishi wa umma, itatusaidia pia kutengeneza motisha mahali pa kazi. Kwa hiyo tume hii ambayo inasimamia maslahi ya watumishi na kuangalia na kutoa mapendekezo ya mfumo muundo mpya wa malipo inaweza kutusaidia zaidi. Sehemu kubwa mmeifanyia kazi, nashukuru, na niendelee kuhakikishia kwamba serikali inafanyia kazi yale ambayo imeanza kuyaleta, lakini tunasubiri pia na hiyo ya maslahi ili kumwezesha Mheshimiwa Rais na serikali yetu kuhakikisha kuwa tunakamilisha mfumo huo mapema ili tuanze kutoa sasa maslahi hayo mapya.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyo Kassim Majaliwa. Walinzi wanaolinda shule za msingi katika halmashauri ya manispaa ya Lindi wametishia kuacha kazi baada ya kutolipwa mishahara yao kwa kipindi cha miezi 15, huku uongozi wa manispaa ukisema uwezo mdogo wa mapato ndio umekuwa sababu ya uwepo wa deni hilo. John Kasembe anaeleza zaidi.
Wakiongea na AzamNews, baadhi ya walinzi hao wamesema awali mishahara yao walikuwa wanalipwa kupitia michango ya wazazi walezi wa wanafunzi katika shule zao.
Hili tatizo limeanza baada ya kusema elimu bure na walinzi watalipwa kupitia halmashauri, lakini halmashauri nao pia umekuwa mzigo kwao, wanashindwa kutulipa sisi. Sasa sijui sisi tutalipwa na nani?
Omba serikali itusaidie juu ya swala ya elimu bure na sisi walinzi, isifikie hatua na sisi iwe tunalinda bure, ambayo mpaka sasa hivi naweza nikasema hakuna ofisi tusioenda kulalamika, lakini hata hivyo cha maana hakuna.
Tumeenda usalama wa taifa, hakuna taarifa yoyote tunajibiwa. Tumeenda kwa mkuu wa wilaya, hakuna chochote. Tumeenda kwa mkuu wa mkoa, hakuna chochote. Sasa watu sisi tunaishiishije na kazi hizi? Je, watoto wetu tunawasomesha na nini?
Malalamiko ya walinzi hao yalilazimisha AzamNews kupiga hodi kwa afisa elimu wa shule za msingi Hussein Kitingi baada ya kupewa mamlaka ya kufafanua kero hiyo na mkurugenzi wa manispaa ya Lindi Jomari Satura akaeleza.
Ni kweli kwamba tatizo hilo lipo la muda mrefu na imeanza hasa wakati ule wa utekelezaji wa sheria ya sera ya elimu, waraka ule namba 6 wa mwaka 2015 unaohusiana na utoaji wa elimu msingi bila malipo. Kwa hiyo utakuta bajeti ya ulinzi kwa mwezi inafikia kama na milioni 3 na kitu. Milioni 3.5 kwa uwezo wa kawaida manispaa kufanya hivyo kila mwezi imekuwa ni mzigo mkubwa. Lakini kwa ujumla bado ulipaji si wa haraka kama ambavyo wale walinzi walitegemea kwamba ingekuwa.
Ameeleza pia kwa sasa zaidi ya shilingi milioni 17 wanadai walinzi hao, na hapa akaeleza mpango wa manispaa kuondokana na madai hayo.
Sisi tumeamua tupunguze. Tulichokifanya, tumeandika pendekezo, tumepeleka kwenye mamlaka zote mpaka baraza la madiwani limekubaliana hilo kwamba tunapunguza wale walinzi, kwamba badala ya kuwa na shule 31 za kuzilipa zote tutabaki na zile shule zenye tehama tu kama nilivyosema.
Katika madai hayo pia wamelalamikia baadhi yao kutofautiana kwa mishahara, ambapo wapo wanaolipwa shilingi 100,000 kwa mwezi na baadhi yao shilingi 50,000 kwa mwezi. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa AzamNews.
Walimu wa shule za kutwa katika kijiji cha Itempula wilayani Mbozi mkoani Songwe wameingia lawamani kutokana na kudaiwa kuyachukua mashamba ya shule yaliyotolewa na wazazi kwa ajili ya chakula cha wanafunzi, kitu kilichozua mgomo wa wazazi kuendelea kuchangia chakula. Rose Magwe anaeleza zaidi.
Wakizungumza na AzamNews, wazazi hao wamesema awali walikuwa wakichangia chakula kwa ajili ya watoto wao mashuleni, lakini chakula hicho kilikuwa akimalizi muda kinakwisha. Ndipo wakagundua kuwa kinachukuliwa na walimu, wakaamua kutoa mashamba ili wanafunzi wenyewe walime chakula chao, lakini cha kushangaza mashamba hayo yamekuwa biashara ya walimu.
Lakini tunachosikitika ni kwamba sisi tunachangia vyakula, lakini tuna eneo kubwa ambalo wamegawia walimu, wanagawana lile eneo kwamba wanalima.
Ingekuwa ni vizuri sana mashamba wayaachie, wangewachia sisi changamoto ya wazazi kama sisi tuendelee kulima pale, tuwazazi hata watoto wanaweza kulima tu, wazazi wenyewe ndio tujokeza kulima mashamba yale. Sasa walimu wanafaidi zaidi.
Awali agizo hilo lilitolewa na mkurugenzi wa halmashauri ya Mbozi la kuwataka wazazi kuchangia chakula mashuleni ili kuongeza kiwango cha ufaulu kwa watoto, lakini Nilitaka kufahamu kutoka kwa walimu kwa nini wazazi wanagoma kuchangia.
Tumefanikiwa kuendesha zoezi la chakula cha mchana miaka miwili mfululizo, 2016, 17 na 18 mpaka mwezi wa tuseme mitatu na nusu. Kwa hiyo chakula kilipoisha, nilivyoita wazazi kwa mara nyingine tena, hawakukataa, walisema kwamba tutaleta, tutaendelea kuchangia, lakini bahati mbaya hawakuweza kufanikiwa, hawakuweza kutoa tena chakula. Kwa hiyo ikawa zoezi leo likawa limekufa kwa mtindo huu.
Nimezungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya Mbozi Kazimbaya Makwega, nini mtazamo wake baada ya wazazi hawa kugoma kuchangia chakula?
Agizo letu tulilotoa ni kwamba kila shule ya msingi, sekondari ilime si upungufu wa ekari moja ya viazi lishe, lakini pia shule zetu zote za msingi na sekondari zilime ekari isiyopungua moja ya karanga. Hilo lilikuwa agizo letu la awali, lakini pia kila shule papatikane chakula cha mchana. Kwa hilo ndio agizo letu. Kwa sasa tumepeana majukumu kwamba watendaji wa vijiji na watendaji wa kata pamoja na zile halmashauri ya kijiji zihakikishe kwamba watoto wote wanakula chakula cha mchana.
Maamuzi haya ya watoto kula chakula mashuleni yameongeza tija katika ufaulu, hasa kwa mkoa wa Songwe ambapo katika matokeo ya darasa la 7 2018-19 mkoa umeshika nafasi ya 17 ukilinganisha na awali ambapo mkoa ulikuwa ukishika nafasi ya mwisho. Rose Magwe, AzamNews, Songwe.
Serikali ya mkoa wa Kilimanjaro imeyataka mashirika yaliyositishiwa huduma za afya katika hospitali ya KCMC kulipa mara moja ili kuipa uwezo hospitali hiyo kuendelea kutoa huduma kipindi hiki ambako wanufaika wa huduma hizo wakihoji imekuwaje imefikia hatua hiyo wakati wao wanakatwa fedha zao. Enos Masanja anaeleza zaidi.
Hospitali kongwe ya rufaa ya KCMC imekuwa kimbilio kwa maelfu ya wagonjwa katika ukanda wa kaskazini. Lakini tangazo la kusitishwa kwa huduma za afya kwa wanachama wa mashirika kadhaa ikiwemo NSSF, Jubilee Insurance, AAR na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro limeleta hofu kwa wanufaika.
Sasa inakuwa ni kama kuwatapeli wananchi, kwa sababu mwananchi mwingine anaweza enda hospitalini alafu amezidiwa na asitibiwe na bima anayo. Naona serikali ingilie kati swala hili, haya mashirika yalipizwe faini ili iwe fundisho kwa wengine na wananchi wapate haki yao.
Si kwamba wamekurupuka kufanya hivyo, lazima walipeleka hoja zao au malalamiko yao kwamba mbona pesa hazifiki kwa mara ya kwanza, ya pili. Sasa wakaona hazitendewi kazi, imebidi ifikie hatua kama hiyo. Lakini tunapoenda ni pabaya, kwa sababu kama hivyo anayeumia moja kwa moja ni mgonjwa ambaye ndo mteja sasa wa shirika.
Uongozi wa hospitali ya KCMC umeendelea kushikilia msimamo huo kwa takribani wiki moja sasa.
Kwa baada ya mwezi wanatakiwa watulipe fedha ili tuendelee kutoa hizo huduma. Sasa imefika kipindi kirefu sana. Unaweza kugundua kuna taasisi tunadai miaka miwili, miaka mitatu hazijalipa hizi fedha. Kwa hiyo sisi tunapata changamoto kubwa sana. Ukiangalia kwamba sisi tunanunua madawa, tunanunua vifaa tiba, vitendanishi kwa kujitegemea kwa haya ya makusanyo ya ndani. Kwa hiyo taasisi kubwa ya namna hii unaweza kupata changamoto ambayo ni kubwa. Lakini bado kuna mashirika mengine tumeendelea nayo kutoa huduma kama kawaida, na huduma zinaendelea kama kawaida, na kuna huduma za malipo ya taslimu zinaendelea kama kawaida.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ametaka taasisi na mashirika yanayodaiwa fedha kulipa mara moja.
Yale mashirika yote ambayo yanadaiwa KCMC yalipe. KCMC inajiendesha kwa njia hiyo. Sasa kama hawalipi, wanategemea watu wao watatibiwa namna gani? Hospitali inaathirika moja kwa moja. Kwa hiyo kwa sababu huduma zenyewe ni za kununua na utaratibu upo unaoeleweka, walipe.
Hospitali ya rufaa ya KCMC ina uwezo wa kulaza wagonjwa 700 kwa mara moja, huku ikiweza kupokea hadi wagonjwa wa nje wapatao 1800 kwa siku. Enos Masanja, AzamNews, Moshi.
Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa ameivunja bodi ya maji katika mji mdogo wa Kibaigwa kwa madai wameshindwa kutimiza majukumu yao, hali iliyosababisha halmashauri ya wilaya ya Kongwa kupata hasara kubwa kwa kupoteza mapato. Waziri Mbarawa amechukua uamuzi huo baada ya kufanya ziara katika mji huo mdogo na kubaini kuwepo kwa shida kubwa ya maji inayosababishwa na kuharibika kwa mtambo wa maji, ambapo wananchi 20,000 wanakosa huduma hiyo kwa muda mrefu.
Ikija hiyo bodi mpya, wakikwambia uangalie hela, usiwape hela, kwa sababu mara pili ikija nitakushughulikia wewe. Leo nimeanza na wao, nikija mara ya pili hapa, kama utaanza kuwahonga honga vihela, mimi napambana na wewe, naleta mtu mwingine. Lakini kuanzia bodi hii Mheshimiwa Spika, naomba kabisa tutaleta bodi mpya, bodi yenye uwezo. Ninaamini hapa kuna watu wazuri kabisa wenye uwezo na wenye uchungu wa wananchi wa hapa.
Ni Profesa Makame Mbarawa, waziri wa maji. Tunamaliza namna hii taarifa yetu ya habari. Kuna mambo mengine ukiingia mjini kwa mara ya kwanza ukiyaona ni mageni kwako, usione aibu kuuliza, yasije yakakukuta kama mwanadada huyu. Haya, uwe unauliza basi. Na tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muhtasari.
Shule ya kwanza katika mpangilio ule ni St. Francis.
Matokeo ya kidato cha nne yatangazwa, wasichana wachuana na wavulana barabara.
DRC yaandika historia, Tshisekedi aapishwa kuwa rais mpya, aumwa akihutubia.
Kilichobaki sasa ni kwa ubalozi sasa wa Ethiopia kuweza kushughulikia tatizo hili.
Idara ya uhamiaji yathibitisha kuendelea na taratibu za kusafirisha miili ya Waethiopia.
Sasa jitihada za kuwasiliana na hizi ofisi mbili kwa kweli mpaka unavyoona mpaka tunakuja.
Na uongozi wa UDASA wathibitisha watangaza mgogoro na serikali iwapo hawatolipwa madeni yao.
Kwa leo ndio tunakamilisha hapo taarifa yetu ya habari. Tumefurahi sana taarifa yetu ya habari. Tumefurahi sana umekuwa nasi tangu mwanzo. Taarifa ya habari nyingine ni kesho kutoka AzamNews. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa.
Fatma Almasi Nyangasa.
Tunawatakia usiku mwema. Fatma Chikawe anakuja punde tu kwa mshike mshike viwanjani. Alamsiki.